Dabi ya Mbeya imemalizika kwenye uwanja wa KMC Complex Mwenge.
Yeah.
Tanzania Prisons ndio washindi wa bao 2-1. Nipo na miongoni mwa Asukile.
Angalia tukamchomekeo kwanza. Kale kakushangilia hivi.
Tuambie namna ambavyo mchezo umemalizika. Upo vizuri lakini?
I say, yani leo natamani ningekuwa kama niko Mbeya pale, yani nimeshika shati mkononi afu natembea ile wazi, yani utafikiri najisikia raha sana.
Furaha imekisiri. Tuambie mchezo umemalizika, umepata ushindi wa bao 2-1. Pengine ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Kwanza tulitegemea mchezo kuwa mgumu sana. Ili tulitegemea tangu tunatoka Mbeya tunakuja huku. Unajua kucheza katika mazingira tofauti na nyumbani nilipozoea ni kazi sana. Na dabi ingekuwa iko Mbeya, naamini watu wangekuwa zaidi ya hapa, lakini hata hivyo tunashukuru watu waliokuja kutusapoti, tunashukuru sana. Imeleta hamasa. Dabi la parachichi limekuja kwenye jiji la Dar es Salaam. Si unajua sisi tunatoa parachichi kule afu tunakuja kuwauzia huku. Kwa sasa baada ya kutoa parachichi kuja kuuzia huku, tumeamua kuja sisi wenyewe kuchezea huku. Unaona?
Wote ni wajiji wa Mbeya. Pengine leo hii Mbeya City mnajua mmewazidi wapi Benjamin Asukile kwa namna ambavyo zile dakika 90 uwanjani?
Unajua mpira saizi unachezwa na mbinu. Mbinu za mwalimu ndizo zinazoamua mpira, zinazoamua mechi. Mbeya City walikuwa vizuri, sema ni ile nafasi ambazo tumeweza kuzitumia sisi ndio weza kutupa matokeo. Wao nao wamepata nafasi kama ilivyoweza kuitumia moja, ndio kama hivyo wamepata goli moja. Kwa hiyo ni nafasi tu ambazo wameweza kuzipata, lakini game ilikuwa balance vizuri tu. Kwa hivyo tunashukuru, lakini Mwenyezi Mungu aisee, nina furaha. Yaani nashindwa hata niongee vipi kwa sababu ni mechi ambayo kiukweli tulikuwa kikubwa tulikuwa tunafikiria ni pointi 3.
Benjamin Asukile, ukikaa kwenye benchi unakuwa una morali sana. Pengine ile inaletwa na nini? Si mechi moja wala mbili.
Hamu, unajua hamu ya mpira bado haijanitoka kichwani. Hamu ya kucheza mpira uwanjani bado haijanitoka.
Bado unatamani kurudi kwenye pitch?
Bado yani ile sitamani, lakini ile hamu bado inaniruhusu kuwepo, yani na mkali huo nani. Kwa hiyo bado taratibu itakuja kutoka. Kwa hiyo ndio maana hata nikiwa kwenye benchi mzuka utakuwepo. Aisee, kuku kishingo, so mchezo.
Ile onyesha kidogo.
Tanzania Bilioni, chapa kipiga ta afu yani slow motion, au sio?
Pengine ukiwa na Tanzania Prisons malengo yako ni nini Benjamin Asukile?
Mimi nipo pale ni kama unavyoona ni mwajiriwa, kwa hiyo ninachoangalia ni kujaribu kufikiria timu yetu siku moja hata sisi twende tukaiwakilishe nchi kama wenzetu waliotangulia kina Oswald Morris. Kuwepo kwenye benchi la ufundi pale ni ndoto mojawapo wa siku moja tuje tuwakilishe jeshi letu kwenye mataifa na kwenye mechi za kimataifa, kwa sababu mkuu wetu wa jeshi CGP anatusapoti sana kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo tunamshukuru. Yani hata hivyo unaona kama hapa walipo hapa kuna viongozi wengi sana ambao mkuu wa jeshi ameweza kuwaagiza waje kutusapoti hapa.
Neno lako moja ni lipi kwa vilabu vyetu vya ambavyo vinashiriki mashindano ya kimataifa?
Na tukua
Kama nyinyi kama Tanzania Prisons.
sisi tunawaombea heri kwa sababu uwakilishi wao vizuri kule kwenye mashindano ya kimataifa ni sifa kwa nchi, sio sifa kwao wao, ni sifa kwa nchi na sifa kwao wao. Kwa hiyo uwakilishi wao tunautegemea sana kuisogeza ligi yetu sehemu nyingine na kuipeleka nchi yetu kwenye nafikiri kwenye viwango vingine.
Maliza interview tukusalimie basi.
Kwa hiyo tunawaombea sana ili wafanye vizuri. Bahati mbaya Yanga wamepoteza game, lakini naamini na ninawaombea hapa, naamini hapa wata equalize goli afu watapata pointi, watashinda.
Unaona Yanga ukifanya.
Naamini.
I wish na nyinyi Tanzania Prisons kwenye mashindano ya kimataifa mna mkubwa sana.
Ni muda mrefu sana toka mwaka gani sijui, nafikiri nimesahau kidogo, toka wamewakilisha kimataifa, lakini sisi wenyewe tuna hamu. Ndio maana nimekwambia malengo moja moja wapo makubwa ni kuweza kujaribu siku moja nikiwa kwenye benchi, kama niko kama mchezaji nimeshindwa, basi siku niko kwenye benchi nione Tanzania Prisons inacheza mashindano ya kimataifa.
Shukrani sana.
Asante sana.